Betrayer of the Room, Msaliti wa Chumba. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Wahenga walisema toka enzi, kwenye mapenzi hakunaga komando bwana. Tangu enzi za wahenga watu wanalizwa kwenye mapenzi. Wengi huchukua maamuzi mazito dhidi yao binafsi au kwa wapenzi wao. Wapo baadhi ya watu wanaoendelea kuthibitisha kauli hii ya kwenye mapenzi hakunaga komando bwana, kwa kujitenda mambo mabaya dhidi yao binafsi au dhidi ya wapenzi wao. Lakini wanasahau kwamba bado wanayo nafasi kubwa katika jamii zao wanazotokea. Binafsi sikuweza kuamini tukio lililotokea nilipokuwa nimemwacha mpenzi wangu Keti kwenye chumba nilichopanga na Iben. Nakumbuka siku ya tukio, Keti aliwasili kama kawaida yake pale geto tulipopanga mimi na Iben. Alikuwa mchangamfu kama siku zote. Alinisalimia mimi na shemeji yake, kisha akaketi kwenye sofa akitazama video. Nakumbuka ilikuwa majira ya saa 7 mchana. Kwa bahati mbaya, siku ya tukio nilikuwa nimeitwa chuoni kwa ajili ya kujadili na wenzangu kazi tuliyokuwa tunapaswa kukusanya siku ya pili yake. Hivyo nilimtaka radhi mpenzi wangu Kate kwamba ninaelekea chuoni alafu nitarudi mapema ili tuwe pamoja. Nilimuomba yeye abaki na Hiben ambaye ni shemeji yake. Alikubali na akasema sawa, atabaki akinisubiri. Niliondoka huku nyuma niliwaacha wamesalia wawili chumbani wakicheza PS na kutaniana. Masikini, kumbe ndio nilikuwa najichimbia kaburi siku ile. Huku nyuma mchezo uliangukia pabaya. Hatimaye Hiben aliweka sharti baina yake yeye na Kate, atakayemfunga mwenzake atampiga busu. Hapo ndipo kisanga kilipotokea zaidi. Awamu ya kwanza alishinda Hiben, akampiga Kate busu la paji la uso. Awamu ya pili Iben alijifungisha kwa makusudi, hivyo mpenzi wangu akawa ameshinda. Kwa minajili hiyo akampiga busu la shavu Iben. Awamu ya tatu ndiyo kisanga sasa kilipotokea. Iben aliibuka kidedea, hivyo kulingana na sheria walizojiwekea, Iben akamwambia Kate, sasa sikupigi busu, nitakupiga denda. Hakika ndimi zao zilikita kwenye vinywa vyao, wakibadilishana mate taratibu. Mchezo ulikoma na PS ikawa usingizi wa kuivunja amri ya sita, mimi nikiwa sipo. Kwa kweli nasikitisha sana. Nilipofika njiani, kabla sijafika kwenye majadiliano na wenzangu pale chuoni, nilikuwa nimetambua fika nimesahau kuchukua simu yangu ya mkononi. Hivyo nilirudi taratibu ili nikaichukue. Nilipofika niliukuta mlango umerudishwa kidogo bila ya kuonyesha waliopo ndani wanafanya shughuli gani. Sikuamini macho yangu. Nilipofungua mlango nilimshuhudia Iben akiruka kutoka kitandani na kumwacha Keti kama mtoto mdogo kitandani. Walijisikia aibu kwa jinsi nilivyowakuta. Nilianza kuwasema huku nikitokwa na machozi. Hapo ndipo nilipoanza kupambana na Hiben mara moja. Ilionekana wazi nimemzidi nguvu Iben. Wakati tukipambana nilipomkuta anapakua chungu changu. Keti alivaa nguo akakimbia. Niliendelea kumkaba Hiben hadi nilipohisi nimeuondoa uhai wake. Masikini mimi, sikuamini nilichokifanya kwa wakati ule. Baada ya kuhakikisha nilimkaba Iben hadi nilipohisi nimeuondoa uhai wake, nikaamua kuondoka na kuelekea porini. Nikatafuta kamba ili kuificha aibu iliyonifika na shari ya mauaji. Nilifanikiwa kuingia kwenye msitu mnene na kutafuta mti ambao ungeweza kuondoa uhai wangu baada ya kutambua fika nilikuwa nimeuondosha uhai wa Iben.
Nikafanikiwa kukifunga kitanzi mtini barabara. Nilipanda mtini na kukivika shingoni ili niuondoe uhai wangu kabisa, niungane na wale waliokwisha nitangulia katika masahibu kama haya. Masikini, niliporuka kitanzini kilinikaza vilivyo kwenye shingo yangu. Nilipojaribu kupiga kelele, wapi, nguvu ziliniishia taratibu. Nilihisi haja inanitoka na kuungana na wale waliojiondosha uhai kama mimi. Hakika kifo sio cha mzaha. Namshukuru Mungu Mwenyezi, wakati nipo kwenye hangaiko la kujitoa uhai pale mtini, kamba ilikatika. Nilianguka chini kama mzigo wa kuni. Nilikohoa kama mtu mwenye TB, huku nikilegeza kitanzi kilichokuwa shingoni kwangu. Nilikuwa nimechoka na kuishiwa nguvu, huku machozi yakinitoka, machozi ya masaibu yaliyokuwa yamenifika. Sikuamini kabisa kama ningeweza kuokoka kwenye kitanzi ambacho nilidhamiria kiondoe uhai wangu. Nilijikokota na kuingia kwenye msitu zaidi, ambako hadi sasa nipo nikiwa sifahamu hali ya Hiben na Keti. Najuta kwa maamuzi haya niliyoyachukua. Wasamaria wema, naombeni msaada wenu, maji yamenifika shingoni. Hakika mapenzi ni maradhi ya fikra. Simulizi hii imetungwa na kusimuliwa nami Mwalimu Makomboyasimba Ally Hashim Nyika kutoka Songea, Tanzania. Unaweza kuwasiliana nami kupitia 0783286252 au kwenye Instagram yangu ukaandika Makomboyasimba Ally Hashim Nyika.